Mkataba wangu mimi na wewe unasema mpaka kifo kitakapotutenganisha. As far as mimi niko hai ni kuhakikisha tu unakuwa updated. Naitwa Danzo, you Mr. Updater. Anyways, hapa katikati kumekuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia tumekuwa tukipokea wageni tofauti tofauti ambao ni wasanii kutokea nje ya Tanzania, especially wapi kunaitwa Nigeria zaidi. So walikuwa wanakuja hapa, kama tulikuwa na Joe Boy, tulikuwa tuna yule jamaa ameimba Mad anaitwa Wodi, mwana bwana, tulikuwa tuna Rema juzi kati, na baadhi ya tracks pia ambazo tume notice kwamba na tumepata uthibitisho kwamba kutakuwa kuna collab tayari tumeshaziona. Rema yuko tayari location na mshikaji wetu Diamond Platnumz, na kazi nyingine ambazo wasanii wengine walisema watakuwa wanafanya. Tulikuwa tuna King 98 hapa ambaye alisema ana kazi na Young Lunya, ana kazi na Diamond pia, ana kazi na Jux, umeona, na Rayvanny pia. So kama vile jam ya wasanii wa nje ya Tanzania kuingia Tanzania imekuwa kubwa zaidi. Pengine inaweza ikawa ni kitu kizuri au kikawa kibaya, kila mtu atakavyokipokea. Lakini imekuja kwa tofauti kidogo kwa rapa Roma ambaye yeye aliamua kuongelea ukweli zaidi juu ya maoni yake zaidi juu ya wasanii wa nje ambao wanaingia sana Tanzania na jinsi ambavyo muziki wetu unafanyika, ni jinsi ambavyo Watanzania waendi nchi za nje kufanya show, ila watu wa nje wanakuja Bongo, na jinsi ambavyo club za Tanzania nyingi hazipigi muziki wa Bongo. So kupitia ukurasa wake wa Twitter alitweet baadhi ya tweets ambazo nataka nikusomea hapa. Kwanza tweet yake ya kwanza ilikuwa inasema, kuna kumbi za starehe da hazipigi kabisa Bongo Flava, wanalia mapopo tu na Wanyamwezi, lakini audience ni ya Watanzania, akaweka kwenye mabano. Sijui mashabiki hawa wanatuonaje wasanii wao, natamani kujua. Ukitoa Kiingereza anachokiimba Pato Ranking, Burna Boy, Rema, Tekno, Davido, Wizkid. Alafu akatweet tena, idadi ya wasanii wa Nigeria wanaokuja nchini kuchukua hela za mashabiki ni kubwa kuliko idadi ya wasanii wa Bongo wanaoenda Nigeria kufanya the same. Lakini pia nasikia ni ngumu kukuta ngoma za Bongo zikilia Nigeria kwenye club iwe radio, lakini sisi tunapiga za kwao, kuna tatizo sehemu. Alafu akaendelea, ukitoa lugha ya Kiingereza wanachokitumia, kuna kitu gani katika uimbaji sasa wanatuzidi au hawafanani na Banana, Bushoke, Ramadi, Barnaba, akamwita Mario, akaweka pia na jina la Bele Tisa pia hapa, Aslay, Jinako na wengineo. Kwa nini hatuamini kuwa kucheza, kwa nini hatuamini kuwa kucheza na kupiga ngoma, kwa nini tunaamini kuwa kucheza na kupiga ngoma za mapopo ni ujanja? Kwa nini hawa wanaamini, kwa nini hawa hawaamini hivyo kwetu? So huu ndio ulikuwa ujumbe wa Roma ambao ulikuwa kwenye ukurasa wake wa Twitter. Alikuwa anajaribu kuuliza kwa nini clubs nyingi zinapiga muziki wa Nigeria na nje ya Tanzania zaidi kuliko muziki wa Tanzania. So sasa nachotaka kukwambia zaidi kuhusiana na story hiyo pia ni kwamba dada yetu Wolper kama vile aliguswa na story ambayo pia iliandikwa kwenye page yetu ya SamMisago TV. So alishuka kwenye page yetu ya SamMisago TV kwenye hiyo story akaweka comment yake ambaye naye alikuwa anataka kutuambia yeye ameonaje, yeye anapokeaje kuhusiana na hili swala la clubs nyingi za Bongo kupiga muziki wa nje zaidi kuliko muziki wa Bongo. So tweet, ngoja nakusomea hapa comment ambayo aliandika dada yetu. Aliandika, mimi nampenda sana Roma kwa kuwa anaumizwa na soko la muziki na pia na upo vizuri sana kwenye swala la upeo, ndio maana umeona naamini na wengine pia wanaona, ila hawezi ongea kama wewe, japo watakuwa wamefuatwa DM sana. Turudi kwenye swala la biashara. Hizo club unazoziongelea hapo zinajaza mapopo, wana spend sana hela kuliko wabongo. Yaani mapopo wanaweza kuswipe card zao za wizi huko akaingiza milioni 20 usiku mmoja. So ni lazima wawashobokee mapopo ili kuwakipu waendelee kuwepo, na dada zetu ndio wateja wao. Sijui umenielewa Roma.
Maskini, tatizo sio mapopo, tatizo ni business wanafurahisha wateja wao. Nakwambia hili ni jibu sahihi sana kwako, na wala usione kuwa hufanyi muziki mzuri kumzidi, na wala usione kwamba haufanyi muziki mzuri kumzidi mapopo. No, jibu ni hilo hapo juu. So hayo ndio alikuwa maoni ya Wolper juu ya kwa nini clubs hazichezi muziki wa bongo, zinacheza sana muziki wa nje ya Tanzania. So kwa alichoniambia hapo Wolper, unadhani ndio reality kwamba wabongo hatuspend sana kwenye maclub, wanaospend sana pesa ni watu wa nje ya Tanzania, kwa hiyo inabidi tupige muziki wa washikaji ambao wanaupenda na sio kwamba bongo hatupigi muziki wa quality ya kupigwa club. Unadhani hivyo au unadhani sababu ni muziki wetu wa bongo hauna maadhi ya kupigwa club na nini? Niachie comment yako, then mimi nitapita nayo day one. Alafu niambie weekend iliyopita ulikuwa kwenye sehemu gani ya starehe, na katika hiyo sehemu ya starehe uliokuwepo ngoma gani ya msanii gani ililia? Mimi nitapita nayo in day one. Lakini make sure pia unakuwa karibu na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Danzo TZ, page yetu ya Instagram ya SamMisago pia na Facebook SamMisago, Twitter pia SamMisago. Tuendelea kuzienjoy kali zaidi. Aliyehakikisha mimi na wewe tunakutana kwa uzuri zaidi anaitwa White Boy Church Boy Mkogoti.